Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kama wewe ni mgeni, karibu. Naitwa Witness na thank you so much for stopping by na kuangalia video zangu. Leo jamani, kuna kitu nataka kukiongelea hapa. Jinsi watu huko nyumbani wanavyofikiria huku. Hata mimi nilikuwa nafikiria huku, yaani nilikuwa nafikiria ukija Ulaya pesa zinamwagika. Yaani ni kama vile kama kuna kamti kakuchuma hela huku Ulaya, yaani hela tu zipo zipo tu zipo zinamwagika. Kwa nini nimeamua kuongelea hii mada? Ni kwa sababu hata mimi nilikuwa na hiyo fikra kwamba ukija huku Ulaya maisha ni marahisi, hela zipo, yaani zipo tu nje nje. Well, sio kweli. Uzuri wa huku Ulaya ni kweli nchi kama nchi imeendelea sana. Huduma za afya ziko vizuri kabisa. Usafiri, huduma za maji, umeme, yani kila kitu kama nchi iko vizuri, perfect. Uchumi wa nchi uko juu. Hasa mnajua kama uchumi wa nchi ukiwa juu nini kinatokea? Uchumi wa nchi ukiwa juu na maisha pia yanakuwa ni juu, maisha yanakuwa ni ghali sana tu. Kwa hiyo unakuta huku pia na utofauti pia ya huku na nyumbani, huku fursa ni nyingi. Yaani sio kama nyumbani watu hawana kazi. Huku kazi ziko nyingi, mtu anaweza kupata kazi muda wowote. Yaani huwezi kukaa nyumbani kwa miaka mingi kama vile Tanzania. Huku kazi zipo za kufanya, zipo. Na ni kweli wanalipwa vizuri, ni kweli kabisa. Lakini maisha ya huku yako juu. Hela unaipata na inaisha vile vile. Yaani huku Ulaya wameshatengeneza system kwamba hela ndiyo unaipata lakini inaisha humo humo. Yaani inaishia humo ndani. Umeona? Kwa sababu gani? Kama mtu yani hafu huku pia maisha yako juu na kodi ziko juu. Yaani watu wanakatwa mshahara, wanakatwa kodi nusu ya mshahara yani. Yaani karibia nusu ya mshahara unaenda kwenye kodi. Mfano mtu anayelipwa milioni 10 kwa mwezi au tuseme hata milioni 15 kwa mwezi. Tanzania tunaweza kusema he, mtu analipa milioni 15 mbona ni nyingi? Kwa maisha ya huku ni kawaida. Ni kama mtu anavyolipa milioni 1 Tanzania. Hiyo tuseme mtu analipa milioni 10 kwa mwezi. Kodi ya nchi ni nusu mshahara. Milioni 5 imeenda kwenye kodi. Anabaki na milioni 5. Haya, bado kulipa nyumba, tuseme amepanga rent milioni 2 kwa mwezi kwa chumba hiki kimoja alichopanga, au hadi milioni 3 kama ni mjini. Umeona imebaki shilingi ngapi? Imebaki milioni 2. Bado uende supermarket, vitu ni ghali. Kuna siku nimewahi kununua kisu kidogo tu kwa shilingi 12,000, wakati kule Tanzania tungenunua 1,500. Kwa hiyo huku maisha ni ghali na vitu ni ghali. Kwa hiyo watu huku hawana hela kama tunavyofikiria. Okay, wanazo za kutimiza mahitaji yao wakiwa huku. Kwa sababu kuna mtu mimi aliniomba, yani aliniomba tu, hata sio ni mkope. Aliniomba milioni ngapi? Milioni 20. Naomba unisaidie milioni 20. Milioni 20 mimi naitoa wapi? Hmm? Milioni 20 nyingi, au hata mtu akikuomba milioni 13. Jamani, milioni 13 ni nyingi sana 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 sana, unaitoa wapi? Umeona? Kwa hiyo tusifikirie kwamba mtu akiishi Ulaya au akiishi Marekani basi maisha ni marahisi, hela zinakuwepo tu nyingi, yani zipo tu zipo nyingi. Hapana. Hela ndio zinapatikana, kwanza unafanya kazi kwa bidii. Kazi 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 kazi, na hela kweli ukiipata inaisha vile vile. Nusu ya kodi mshahara. Sio kama Tanzania tunavyolalamika huko kodi jamani imepanda sijui ni nini. Huku ni nusu ya mshahara yote inaenda kwenye kodi. Na bado kuna mahitaji mengine, na bado labda una familia, una vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusifikirie watu wana hela jamani, kwa sababu mtu anakuomba tu akiona tu uko Ulaya, uko nje ya nchi, anahisi kwamba wewe una mapesa mengi. Kwa hiyo acheni kuwapa stress watu walioko nje ya nchi. Mimi sasa hivi nawaelewa. Pesa wanazo ni za kawaida. Yaani usiweze kulalamikia mtu ni ana roho mbaya, sijui ni mchoyo. Hapana. Hela ni ngumu kama vile vile unavyohangaika nyumbani, na ndio huku pia hela zinakuwa ngumu. Asanteni sana kwa kuangalia. Thank you so much for watching. Bye bye.